UTII hufanikisha njia ya mwenye haki. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28, tasoma mstari wa kwanza mpaka 14. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Naomba nizungumze juu ya mstari huu. Bwana asifiwe kanisa. Naomba ufanye mkono wako namna hii niongee na wewe. Nilipokuwa nafundisha, nilifundisha sadaka, nguvu ya sadaka kwa muda mrefu. Nikafundisha Jumapili iliyopita juu ya sadaka kuu tatu ya Ibrahimu. Kuu tatu ya Ibrahimu. Wakati nafundisha sadaka kuu tatu ya Ibrahimu, niliwaambia nguvu ya sadaka za Ibrahimu. Nguvu ya sadaka za Ibrahimu. Niliwaambia kwamba Ibrahimu alipoitikia sadaka yake ya kwanza ni kutoka nchi ya Uru na kuhama kwenda Kanaani. Hii inasimama na neno hili kutii. Hebu inua sauti, sema kutii. Kwa nini kutii? Tunafundisha sana kwa miaka mingi. Sio kwamba watu hawasikii, wanasikia sana. Lakini je, ni upande gani hasa umegoma kuwasha kibiriti? Fanya mkono wako namna hii. Nataka nikufundishe kitu. Ni upande gani hasa umegoma kuwasha kibiriti? Je, ni njiti au ni upande wa ganda? Ni njiti au ni upande wa ganda? Nataka uelewe kitu kimoja. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake zote. Zote, zote. Ni mwaminifu katika ahadi zake zote alizoahidi. Mwanadamu ni kikwazo cha ahadi. Mwanadamu ni kikwazo cha ahadi. Mwanadamu anamnyima Mungu nafasi ya kutekeleza ahadi zake. Mungu anaahidi, mwanadamu anazuia ile ahadi kutimizwa. Kwa namna hii, pale ambapo Mungu ameamuru kitu mwanadamu hatendi, zile baraka haziwezi kuonekana, kwa sababu amemnyima Mungu nafasi ya kutekeleza maneno yake. Amen. Kanisa, amen. Kwa nguvu kanisa, amen. Anamnyima Mungu nafasi. Ibrahim akaenda akakaa Kanaani, lakini amehama mara nyingi katika nchi ile na maeneo yote ya nchi ile Ibrahimu alikanyaga. Na hapana mahali katika Kanaani Ibrahimu alipokanyaga hajafanya ibada. Sikiliza nizingatie. Hakuna mahali ambapo Ibrahimu alienda alafu hajawahi kufanya ibada. Kila alipoenda Ibrahimu alisujudia hata nchi na kumtolea Mungu sadaka. Ibrahimu akaizunguka ile nchi, akakanyaga kwa mapana yake na marefu yake, akihama na mifugo na kufanya ibada na sadaka. Baadaye Ibrahimu Mungu anamwambia atoe dhabihu ya pili ambayo ni tohara. Niliwaambia hapa Jumapili, hata kwa kwetu Tanzania sio kanuni ya kila kabila kutahiriwa, lakini wamekuwa wakishawishi kwa sababu za afya. Kadhalika hata nyakati za Ibrahim alipotoka na miaka 75 kutoka nchi ya Uru wa Ukaldayo kupandisha zaidi kwenda juu upande wa Kanaani. Na alipofika Kanaani akiwa na miaka 75 akaishi miaka 20 na kitu, Mungu anamuita tena kwa upya tena kwa mara nyingine, anamwambia atahiriwe. Ana miaka 99, kama miaka 24 sasa, 75, 99, maana yake miaka 24 baadaye. Na anamwita anamwambia utahiriwe kwa umri wake. Hiyo ni kujitoa sadaka bila uhakika wa kuendelea kuishi. Kama Mungu anamwambia mtu utahiriwe katika miaka 99, kama ni leo serikali imesema, utasikia vyombo vya habari, wataalamu wa afya, viongozi wa dini wanapiga kelele kwamba mtaua watu. Afya inakataa, umri unagoma. Huwezi kumwambia mtu wa miaka 99 atahiriwe. Lakini angalia utii wa Ibrahimu katika jambo hili. Naomba kuunga mkono wako namna hii nikwambie kitu. Pale kitabu kwenye sura ile ya 12 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 3, Biblia inasema Bwana anasema Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Akaenda kama Bwana.
Alivyomwamuru. Nilizungumzia juu ya ugumu wa safari, kwamba anatokaje asafiri kwenda Kanaani. Yeye ni mtu wa watumwa 300, 300, 300, wanaume bila wanawake, bila watoto. Hawa ni watu wa nyumbani mwake. Hawa kama ni watumwa, ana maelfu na maelfu ya mali. Hatari ya safari ya mifugo ni maji, ni malisho, ni wanyama wakali, ni hali ya hewa na mambo mengi na mambo mengi yatakayopatikana katika safari. Haikuwa safari rahisi, ila ametawaliwa na roho ya kutii. Maana kama utii, kila kitu uambiwacho kitaondoka, maana kitakuwa haileti maana, haileti maana. Ibrahim, Biblia inasema akaenda kama Bwana alivyomwamuru, maana yake akatii, akatii, akakaa miaka 99. Alipofikisha 24 jumlisha na ile 75 unapata 99. Anamwita upya, anamwambia utahiriwe. Ibrahimu anajitoa tena. Mungu anamwambia nafunga agano na wewe kwa tohara hii, wewe na watu wa nyumbani mwako. Unajiuliza maswali mengi. Je, ni matatizo mangapi yanaweza kutokea? Na wakivamiwa na watu wote ni wagonjwa 300 na kitu, wanaume wote wamelala hapo, wametahiriwa, wamelala hapo. Hiyo ni hatari kiasi gani? Ibrahimu ameitikia, amejitoa sadaka mara tatu. Mara ya pili wanatahiriwa, na ndipo Bwana anafunga agano na yeye. Baada ya pale Isaka anazaliwa. Isaka anazaliwa baada ya tohara, baada ya agano kukamilika. Na sadaka ya tatu anamwambia nitolee Isaka mwanao kuwa sadaka. Niliwafundisha ni ngumu kiasi gani jambo hili. Je, sadaka Sara alihusishwa? Nikirudi upande wa tohara, niseme kidogo kuhusu tohara. Niliwaambia athari yake ni kubwa kwa afya, lakini pia hawana mtaalamu wa tohara. Ni jambo la kwanza kutokea, inafanywa na nani? Alafu kuna vifaa kweli kiasi hicho? Wakati mwingine ukisoma ile tohara inafanyika kwa mawe yenye ncha kali. Maisha yalikuwa magumu kuliko vile tunavyodhani. Ni mambo gani yaliyofanyika miongoni mwa watu hawa? Utii unakamilisha sadaka yako. Tii, utii. Pale unapoambiwa hili ukasikia ukatii, tangu wakati huo unapokea mabadiliko ya kiungu kwenye ufahamu wako. Haubaki kuwa mtu wa kawaida, maana kule kutii kwako kutakupelekea wewe kuwa mtu mwingine. Maana Mungu hatembei kwa sababu amekuambia chochote, kwa sababu amekuagiza neno lake. Mungu anatembea na wewe kwa sababu umetii neno lake. Mungu atatembea na wewe tangu siku ile uliposema mimi hapa Bwana, ukatii, ukaanza kutembea naye. Mungu atakanyaga hatua pamoja na wewe na atalitimiza neno la kinywa chake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Basi sasa nikuambie lile neno nililotaka kuambia. Baadaye tumeenda na anaambiwa atoe Isaka. Sasa hii ni nini? Ishmaeli amefukuzwa. Isaka tena atolewe sadaka. Na Ibrahimu anakamilisha utii wake hapo alipomtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Anaondoka safari ya siku tatu, amechanja kuni, mizigo yote imewekwa juu ya punda. Walipobakiza muda mchache, anawaambia vijana, kaeni hapa, mimi na vijana wake wakakaa na punda. Anamwambia Isaka, beba sadaka, beba kuni. Isaka anauliza, baba, hii kuni tunayo, sioni kondoo. Mimi naona moto, naona kuni, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Bwana Ibrahimu anamwambia mtoto wake, Bwana atajipatia, Bwana atajipatia. Imani na kutii katika sadaka kwa badilisha jina la Ibrahimu na kumpa haki ya kuwa baba wa mataifa mengi. Kule kusikia ni kitu kingine, kutii katika kutekeleza unampa jina. Unaweza kuambiwa jambo lolote katika nyumba ya Bwana. Unaweza kusemeshwa kwa sauti yenye nguvu kiasi gani? Unaweza kuambiwa katika nguvu ya msukumo kwa kiwango gani? Unaweza kuhimizwa ukavunjika moyo, ukalia sana machozi, ukaonekana umekubali, lakini usitii kutekeleza. Utii ndio ukamilifu wa sadaka yako. Amen. Amen. Nikawaambia maneno haya.
Wamekaa, baadaye Ibrahimu amefariki na Mungu alimsaidia ile sadaka akawa kumtoa mtoto kama nilivyofundisha, Bwana akajipatia kondoo. Baadaye Ibrahimu akafa, Isaka akafa, wale wa jamaa wakaenda Misri. Nguvu ya sadaka. Sadaka ni wakili mkuu wa kukusemea katika hali yoyote, katika Mungu. Hakuna kitu utakacholinganisha na sadaka, maana Mungu mwenyewe ndio aliyeonyesha njia ya sadaka, na ndio njia ya kukutana na Mungu, na ndio njia pekee ambayo daima Mungu hataondoa mkono juu ya hiyo, ni sadaka. Maisha yako yatatetewa na sadaka. Kizazi chako kitatetewa na sadaka. Sadaka ni wakili mkuu wa hatima yako, wa uchumi, wa uzao, wa siku zijazo za maisha yako. Usidharau sadaka. Watu wengi wanakuja hapa hawana mpango na sadaka, alafu wakati wameona kwamba mchungaji amesimama au mtumishi wa wiki au mzee wa kanisa anahamasisha sadaka, tutoe sadaka, anajaribu kumwangalia mwenzake, anamwambia nipe sadaka. Usimpe sadaka, na mimi nakushauri usiombe sadaka, acha, kwa sababu sadaka Mungu hushuhudia mioyo. Niwafundishe kitu. Daudi wakati nchi imepigwa, Israeli ilipigwa na tauni wakati wa ufalme wa Daudi. Baada ya yale mapigo, amelia, ametubu, Mungu anamwambia, Mungu akamwelekeza atoe sadaka. Daudi anakwenda kutoa sadaka, anatafuta eneo la kutolea ile sadaka, ni sadaka muhimu. Akamwona mtu mmoja anaitwa Arauna, ana eneo. Akamwambia Arauna, naomba unipe eneo hili mimi nitoe sadaka. Arauna akamwambia, chukua eneo, chukua na sadaka. Daudi anamwambia Arauna, siwezi kumtolea Mungu kitu ambacho sijagharamia. Sijagharamia. Kitu ambacho hujagharamia usisubutu. Abraham alipofiwa na Sara alipata eneo panaitwa Makpela. Makpela. Aliomba ile eneo alinunue. Yule mtu mwenye lile eneo akataka ampe bure. Ibrahimu akasema siwezi kuzika mfu wangu mahali ambapo sijagharamia. Sadaka ni kipimo cha moyo. Ukimwambia mtu akupe haina maana. Ukija kutafuta sadaka hapa kanisani haina maana. Sadaka ni jambo la kujiandaa. Sadaka ni jambo la maandalizi, kama ilivyo nguo zako, kama ilivyo mahitaji yako. Sadaka unajipanga tangu nyumbani. Unapoingia hapa lazima uwe tayari kwa sadaka. Sema amina. Sema tena amina. Sadaka ni wakili mkuu wa maisha yako. Angalia, Ibrahimu akafa, Isaka akafa, kizazi hiki kikaenda Misri, kimekaa miaka 430. Fanya hivi mkono wako. 430. Baada ya miaka 430 huna haki ya kusema kuna nchi yako iliyobaki. Leo hii hapa, mwaka jana mimi nilionyesha ploti zangu 5 ambazo nilinunua zamani, serikali ikagawa, nikaenda nikadai, nikaonyeshewa 5, namba nimepewa nayo hata kwenye simu. Mwaka mmoja haujaisha, sijui miezi michache, kama mwaka mmoja hivi kasoro, nimerudi viwanja vyote vile vimegawanywa, vimebaki kimoja. Naambia mnafanya nini? Wanasema hivi vimeshagawanywa, hujathibitisha. Sasa omba upya, fikiria miaka 430 haupo, alafu unarudi, kuna nchi gani iliyosalia mbele yako? Hebu sema neno hili kwa nguvu, sema nguvu ya sadaka. Toa sauti yako, sema nguvu ya sadaka. Watu hao wamekaa Misri miaka 400, hakuna anayejua tena kitu kinaitwa Kanaani. Kizazi kile kilichoshuka kimeisha. Maana kafa Yusufu, wakaenda wakamzika kule, au walibaki naye wakapanda naye. Lakini Yakobo alipokufa wakaenda kumzika. Kwa hivyo kizazi kile kikafa, cha pili kikafa, cha tatu kikafa. Miaka 400 wanarudi, wanatafuta 430, wanaenda kuna nchi inaitwa Kanaani. Hakuna mtu anayejua. Wamekuta ile nchi imejaa watu. Wanaanzia wapi? Lakini Bwana anawaondoa mbele yao kama upepo. Wale ambao walikutwa pale, walikuta Wahivi, walikuta Wayebusi, walikuta Wakanaani, walikuta makabila fulani yako mle, lakini waliwaondoa kwa kuwa ni nchi ya dhabihu za baba yao, ni nchi ya sadaka ya Ibrahim. Sadaka ni wakili mkuu, itatetea watoto wako. Mimi niliwaambia ya kwamba wale ambao wako pale juu na waona leo, kwa nguvu ya sadaka, iko siku Bwana atawaleta chini na uzao wetu utakaa pale.
Mengine mtayaona kwa macho yenu, wengine tunaweza tusione, lakini sadaka inaongea. Ni wakili mtetezi mkuu, ni wakili mwenye nguvu. Iko siku na watoto wetu watakaa pale. Kwa nini? Nguvu ya sadaka. Sadaka inaongea. Sadaka ni mtetezi wa kweli. Heshimu sadaka. Neno hili tulilosoma linasema hivi. Neno lile tulilosoma linasema hivi. Linasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya yote yale yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Maana yake walio juu watakuja chini, wewe utakuwa juu yao. Ni wewe, kwa sababu hata aliye pale juu hana garantia ya kubaki pale, na wewe huna garantia ya kuwa mnyonge kama ilivyo leo. Sadaka yako itakunenea mbele za Mungu kama wakili. Kila utoapo sadaka, toa sadaka ya maana. Niliwaambia hatutoi kwa sababu tunavyo, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Shika sana maneno haya. Hatutoi kwa sababu tunayo, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu, tunamwabudu Mungu, na sadaka ni ibada. Lakini pia hatutoi kwa sababu ya wingi, bali katika ubora. Hatutoi katika wingi, bali katika ubora. Nikawaambia hatukubaliwi na Mungu au hatubarikiwa na Mungu kwa vile tulivyo navyo, tunabarikiwa kwa vile tulivyotoa kwake. Ushike maneno haya uyatunze. Anasema nitakutukuza juu ya mataifa yote. Anasema nitakutukuza juu ya mataifa yote. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata, zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Nguvu ya maneno haya imefungwa katika neno moja tu: kutii, kutii, kutii. Tunapatana mara kadhaa, tunaposhindwa na neno hili kutii, ndipo tunapokuwa dhaifu na kumnyima Mungu kusimama na ahadi zake za baraka za kuinuliwa kwetu, tunabaki pale pale. Ndio maana nikauliza, ni upande gani hauwashi? Ni upande wa ganda au ni upande wa jiti hauwashi? Tawashi moto. Kwa sababu neno la Bwana linasema afanya hivi nitakubariki. Ukasema nimesikia na hukufanya. Unamnyima Mungu nafasi ya kufanya kazi ya baraka. Kazi ile ya Mungu aliyoahidi ya kubariki inasumbua moyo wa Mungu, na Mungu anatamani kukubariki, na Mungu anatamani kukuinua, na Mungu amejipanga kukubariki, na Mungu amejipanga kukuinua. Lakini sikiliza nikwambie kitu. Siku moja nikaongea kwenye mkutano wa maaskofu halmashauri kuu yetu, nisikilize, niangalie, fanya mkono namna hiyo, nishike. Nikawaambia sikiliza, nikawaambia sikilizeni. Nikamwambia mtu wa muhimu ni nani kwako wewe? Kwa mfano, naambia sasa, nikaongea nao. Nani ni mtu wa muhimu unafikiri ukiangalia pale kwenye jimbo lako, nani mtu wa muhimu? Nikawauliza. Wakaangaliana. Nikasema bila shaka mtu wa muhimu kwako ni yule unampenda. Na hivyo binadamu kwamba kuna mtu naomba hili unisikilize vizuri. Yule unampenda, yule ambaye ungependa afuate unavyotaka. Nikamwambia huyo sio mtu wa muhimu. Mtu wa muhimu ni yule anayekusikiliza na anayetii unayomwambia. Maana huyo ni mwanafunzi, unaweza kumtengeneza kuwa mtu mwenye nguvu sana hata kuliko wewe. Maana huyo ni mwanafunzi. Mwanafunzi ni yule anayekaa chini ya mwalimu. Mwanafunzi ni yule anayeambiwa kitu akasema naam. Na mwanafunzi ni yule anayekosolewa, anayeelekezwa, anayelelewa, anayekaa chini ya mwalimu. Huyo ni mwanafunzi. Mtu yeyote kwa mchungaji ambaye angetamani awe mtu wa muhimu na shauku ya moyo wa mchungaji huko hapo, ni yule ambaye ni msikivu unaposema naye, anakusikia kwa bidii, anasikia, anashika neno, anatunza neno, na kesho unamwona jinsi alivyo wakili mwaminifu katika yale unayofundisha. Anafanya kwa bidii bila kutafuta heshima, bila kutafuta shukrani, bila kutafuta pongezi, amejitoa. Yule ni mtu muhimu kukuzidi siku moja. Na hata hapa kuna mtu Mungu atamuinua kuliko mimi kwa sababu ya mafundisho haya. Ninapofundisha leo hivi, Kuna mtu amefungua masikio yake yote mawili. Kuna mtu mwingine amefungua sikio hili la kutokea na hili la kupoteza, lakini kuna mmoja amefungua masikio yote mawili, anadaka na anatunza. Na katika kutii kwake, jina lake litabadilika, habari zake zitabadilika. Mungu anatembea na neno lake na anatafuta nafasi ya kutimiza lile neno kwa yule ambaye amesikia na yuko tayari kutii kama Bwana alivyotaka. Anasema nitakutukuza juu ya mataifa. Hii ni siku ninayotamani. Kabla sijaingia katika udongo wa nchi, ningeona uzao wangu katika nchi wamekuwa watu wengine, wamekuwa na nafasi nyingine, wamekuwa na maisha mengine, wamepata majina mengine. Na mimi nikaenda huko na wanajua watoto wangu, na hakuna kitu kitakachozuia mtoto wangu asibarikiwe, hata kama hana digrii 3, hata kama hana digrii 2, hata kama hana nafasi ya kupenya. Apenyeshaye ni Mungu, atoaye nafasi ni Mungu, afanyaye njia ni Mungu. Ni nani atamzuia Mungu usiinuliwe? Ni nani atamzuia Mungu usipate ile nafasi? Ni nani atamzuia Mungu usipate ile nafasi ambayo unadhani haiwezekani? Na mimi nakwambia lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Ile ambalo wanadamu wanasema haiwezekani, mwambie Bwana Mungu wangu ameniamuru kitu na nitatii kwake, na inawezekana, maana nimechagua kushikamana kwa Mungu wa majeshi. Piga kelele, sema amina. Nani huyo? Nani huyo ambaye anaweza akapinga? Bwana akisema tainua uzao wako, nani atawazuia? Bwana akisema takupa kizazi kilicho bora, nani atawazuia? Bwana akasema katika siku zako za baadaye utakuwa mtu wa muhimu mwenye heshima na jina, nani atazuia? Lakini simama katika kutii, maana neno la Bwana ni hili: nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka. Simama katika kutii, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Bwana atakupatia jina. Haleluya. Sadaka ni ibada, na hatutoi kwa kuwa tuna vitu vingi. Hapana, tunatoa katika ubora tu. Macho ya Mungu hushuhudia sadaka zetu. Katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11, Ibrania 11 na mstari ule wa 4 anasema, kwa imani Henoko alipomtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Asema Mungu akashuhudia. Kushuhudia ni kuona, kushuhudia ni kuisema pia, kutoa ushuhuda juu ya maisha yake. Maandiko yanasema ingawa amekufa, lakini maisha yake yanaongea katika nchi. Tunahitaji habari za Mungu, katika habari za Mungu tunahitaji habari za Habili, sio ya Kaini, ili kujenga kanisa la Mungu. Hakuna wakati tunafundisha labda katika kukataa ubaya habari za Kaini. Hatuwezi kuleta habari za Kaini kujenga kanisa la Mungu. Hatuhitaji, ni habari zilizokufa. Tunaishi na maneno yanayoishi. Maisha ya Habili ndio maisha yanayoishi. Maisha ya Habili ndio shahidi wa ulimwengu, wa Mungu katika ulimwengu. Wote wanaotii Mungu atawapa daraja njema. Amen. 13 ule mstari wa 15 na 16 anasema, hebu acha twende mlango wa 9. Waebrania ule mlango wa 9 mstari wa 28. 28. Anasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, akatolewa mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Yeye Mungu ndiye wa kwanza kutuonyesha katika kizazi cha Agano Jipya. Niangalie katika kizazi cha Agano Jipya, hatuanzi na sadaka kujifunza kwenye sadaka za Habili. Sasa zile zimetufundisha kama mababu wa imani. Katika Agano Jipya tunamwangalia Mungu mwenyewe akitoa sadaka kwa nafsi yake mwenyewe, akamtoa Kristo. Biblia inasema sadaka, damu yake ikaleta maelfu ya watu duniani kuja kwa Mungu. Hiyo ni sadaka. Na ujue nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka inakusanya mamilioni za watu duniani kuabudu katika roho na kweli.
Nguvu ya sadaka, piga kelele, sema nguvu ya sadaka. Mamilioni za watu wanamwaga machozi, wanalia mbele za Mungu kwa sababu ya sadaka yake Kristo aliyotoa msalabani. Mungu mwenyewe alitoa sadaka. Sadaka ni wakili mkuu wa kukushuhudia mbele za Mungu kwamba umestahili baraka, kwamba wewe inakutetea, inakunenea mema. Sadaka yako inapiga kelele, inasema umestahili kubarikiwa, umestahili kuinuliwa, umestahili kizazi chako kuwa kingine kabisa, umestahili kuwa mtu wa muhimu duniani. Sadaka inakunenea. Unajua Kornelio alikuwa katika kawaida yake ya kuomba, kawaida yake. Malaika wa Bwana akasimama mbele ya Kornelio. Come on, anamwambia Kornelio, asema mimi hapa, anamwambia sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho, zina nguvu, zinasumbua katika mbingu. Anamwambia peleka mtu Yafa, kuna ujumbe kutoka Yafa kwa ajili yako, maana sadaka zako zimefika mbinguni, sadaka na sala zako zimefika mbele za Mungu. Sadaka ni wakili mkuu. Ninajua tunachoteswa nacho ni ule utii wa kutoa, ule utii wa kutoa. Kila mara tutoapo hatutoi kitu kilicho bora, hata katika vile vichache tulivyo navyo tutoe vilivyo bora. Nikawaambia Mungu hawezi kudai kitu ambacho hajakupa na hajakupa. Mungu chochote ambacho hajawahi kuweka kwenye mkono wako hawezi kuidai kwenye mikono yako. Mungu sio dhalimu. Ndugu mmoja, rafiki yangu mmoja zamani alienda Arusha. Miaka ile ya zamani tulikuwa washamba, ukifika Arusha unaona kama umezunguka sana duniani. Kaenda Arusha fanya kibarua. Sasa siku moja akaona kaptula yake inabana, amekula kula ugali wa Arusha na nini, akaona maisha ya Arusha kidogo imekaa sawa, anaona nguo kidogo inabana, anapelekwa fundi. Anatembea pa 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 pa, akutana na waizi. Wakamshika mkono, naenda hapa. Akasema naenda kwa fundi. Tupe hela. Akamtishia kisu. Akawapa alichonacho, akamwambia kwa nini unatembea na hela ndogo? Akasema si ndio sina. Akamtandika makofi, usizoee kutembea na hela ndogo. Wanaume hapa tuna njaa, alafu unatembea na hela ndogo, wewe unatembeaga na hela kubwa. Hao ni majambazi, wanadai hata kile ambacho hawajaweka, lakini sio Bwana Mungu wetu. Bwana Mungu wetu hawezi kudai chochote ambacho bukuku Bwana hajaweka mfukoni kwako. Bwana asichokubariki hawezi kukudai. Bwana atakudai katika vile vipawa ambavyo anakubariki navyo. Ataka aone sehemu ya 10, ataka aone sadaka iliyo bora, hata katika vile vichache. Toa sehemu ambayo hata mtu akikupa ungeshukuru. Usitoe kitu ambacho hata ukigeuka hukikumbuki. Hiyo sio sadaka. Hiyo sio sadaka. Hiyo sio sadaka. Toa kile ambacho kinakupatia wewe nafasi mbele ya Mungu. Sadaka yako ipige kelele, iseme habari ya wakili. Nataka niseme, niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, wakili ni nani? Wakasema wakili ni mwanasheria aliyesomea sheria ambaye pia amequalify kama wakili wa kutetea wengine. Nikasema sahihi kabisa. Na mimi nikawasaidia kufafanua, nikasema ni sahihi. Nikasema je, utamweka una kesi, utamweka mtu yoyote kwa wakili, hata yule ambaye si wakili? Haiwezekani. Niangalieni, punga mkono namna hiyo, watu wote punga mkono, punga mkono, punga mkono. Nisikilize. Huwezi kukutana na mchungaji Amos eti kisa kwa sababu umemwona ni mrefu anakola, ukamwambia mimi na kesi, naomba uende ukasimamia kesi yangu. Utamtafuta wakili hata kama ni mdogo, hata kama ni mfupi, maadamu amesomea, maadamu qualification yake ni hiyo, huyo ndio wakili utakayeongea naye kuhusu kesi yako. Ama sio jameni? Ama sio jameni? Je, kwa nini unadhani ya kwamba kitu kisicho na uhai ambacho hata kwako hakifai kisimame kiwe wakili wa kukutetea wewe mbele za Mungu? Unasema umetoa sadaka ambayo kimekufa, kimefunga mdomo, ambacho hakina uhai, ambacho hakina usalama, ambacho hakina usahihi, ambacho ni lemavu, ambacho ni kimekufa, alafu kikutetee. Kitakuteteaje na kimekufa? Huwezi kumweka kama ilivyo, huwezi kumweka mtu yeyote kwa wakili, lazima awe wakili. Sadaka ni wakili, tena ni wakili mkuu wa kukutetea kiuchumi, afya na haki zote zipasanazo na maisha yako mbele za Mungu. Wale wote ambao mioyo yao inaumia kutoa, wanajisikia vibaya kutoa, wameshikilia roho ya umaskini. Tarehe 9 ni siku ya kuvunja hiyo roho.
Na tutamaliza semina hii, mafundisho haya, somo hili tutamaliza, hitimisha, alafu tutaendelea tukumbushana mbele ya safari, tuendelee na somo lingine. Lakini somo hili tutalihitimisha tukibeba sadaka, wakili, sadaka ya uwakili. Kila mahali utakapokanyaga kwa uaminifu katika ahadi za Mungu, Mungu atakanyaga katika kutimiza ahadi yake kwa utii wako. Ndipo utakapokuwa mtu mwingine, ndipo utakapokuwa na jina jingine, ndipo utakapokuwa na nguvu nyingine. Bwana atafanya kitu kwenye maisha yako. Kristo akawa sadaka. Ibrahimu baada ya miaka 400 kizazi chake kinarudi, kinaenda Kanaani. Kinaenda Kanaani kufanya nini? Niangalie shayo, niangalie kule mwisho kabisa kule. Naangalie wewe ambaye kwenye kona ya mwisho na kwenye kona ya mwisho, nisikilize, kufanya nini? Kuna nchi gani baada ya miaka 430? Iko ile nchi inayotetewa na nguvu ya sadaka. Iko na wanaenda na wakiwa jasiri na wakiwa wanavuka bila kujali imekaliwa na watu gani kwa muda gani, walienda walichukua nchi yao. Acha niwaambie kitu, watu hawa wameishi wakigawanya ile nchi wakaimaliza. Siku walioharibu mbele ya Mungu wakapigwa wakapelekwa Babeli. Wakaa miaka 70 wakarudi, wakakaa Misri kwenye nchi, wakakaa na Babeli duniani. Wakakaa baada ya miaka 70 wakarudi kwenye nchi yao. Wakati wa kina Daniel wakakaa mwaka wa 70 baada ya Kristo, mwaka wa 70 baada ya Kristo wakapigwa na Warumi, wakatawanywa, hasa wakapelekwa Rumi. Warumi hawakuwachukua sana, waliwatawala mle mle mpaka Yesu anazaliwa. Ile nchi ni koloni la Kirumi. Mpaka Yesu anazaliwa, mpaka Yesu analipa, anakuwa analipa kodi ya Mrumi. Yesu mwenyewe kalipa kodi kwa Warumi. Niangalie, Yesu mwenyewe alilipa kodi kwa serikali ya Kirumi, maana nchi ilikuwa koloni la Mrumi. Baadaye wakatawanywa juu ya uso wa dunia. Mwaka 1948 tena juzi 48, mama yangu ameolewa na baba yangu na mama wanakaa kwenye nyumba yao. 48 mama yangu na watoto watatu. 48 Israeli wanatangaza uhuru kwenye nchi yao kwa nguvu. Mwingereza anamwambia usitangaze, wanasema tutatangaza. Walihama, walinunua maeneo, walinunua maeneo, walinunua maeneo, baadaye wakaanza fujo. Unajua kuna nguvu kubwa sana kwenye kutangaza. Tangaza maneno yako, tangaza maamuzi yako. Mwambie dunia, mwambie shetani, mwambie marafiki, mwambie mke wako, unajua tunakwenda kutajirika, tunakwenda kubadilika, Bwana anakwenda kutufanya kwa watu wengine. Unajua katika sadaka hii Bwana atakwenda kubadilisha maisha yangu. Wale Waingereza wakaondoka, wanasema Waingereza wakawaacha Israeli, wakasimama wakatangaza uhuru. Ilikuwa sio vurugu ndogo, kwa vurugu ya kupoteza mtu. Mpaka leo wameishi na wamekamata hiyo nchi, na hakuna nchi ya Palestina, nchi ile ni ya Israeli. Yerusalemu ni ya Israeli, na dunia yote ya Kikristo imeelekeza macho huko kuiombea Israeli. Huyo mama anahusika hapo. Acha kabisa na kitu kinachoitwa nguvu ya sadaka. Hakuna jambo Mungu analotenda hajahusisha sadaka. Niangalie tena, hakuna jambo lolote Mungu analotenda na mtu hajahusisha sadaka. Niangalie tena, fanya mkono wako namna hiyo. Hakuna jambo lolote duniani Mungu analotenda kwa mtu hajahusisha sadaka. Soma Biblia, hakuna. Na sadaka ina kipimo. Kipimo chake ni macho ya Bwana, anaangalia ukamilifu wa ulichompa. Na Mungu husimama na sadaka. Kama Mungu hakusimama na sadaka, mbona Ibrahimu amemwambia ajitoe aende Kanaani? Hiyo ni hatari, hiyo ni sadaka. Mbona amemwambia utailiwe? Hiyo ni kama unaenda kwenye maangamizo. Mbona amemwambia utoe Isaka kuwa sadaka? Ni sadaka, sadaka, sadaka. Ibrahimu kila alipoinama sadaka.